ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha kuna mambo alibainisha ya dini na yale ya dunia hayamuhusu. Hakuja yeye mtume kufundisha watu kutengeneza baskeli, kutengeneza magari, mafeni, si kazi yake hii. Kufundisha watu uhandisi au vile ukulima stadi, si kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja kufundisha dini kwa ujumla, maneno ya Mungu kutoka mbinguni, wahi. Yale mambo ya dunia Mwenyezi Mungu amewaachia watu wayaendeleze wenyewe maadamu hawafanyi haramu.
Nataka kueleza kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amedharauliwa kwa maneno haya, kuwa hakuja kufundisha mambo haya ya ilmu za kidunia, kwamba mtume alikuwa kapitwa na wakati sana.
Mtume hakuja kufundisha watu namna ya kulima mboga, namna ya kuvua samaki, namna ya kutengeneza pancha. Hamna hilo. Hii si kazi ya bwana mtume.
Twasema ikiwa wataka mtume ashike chaki afundishe biology, sijui either scientific study, sijui ambayo sijui ina deal na living things na wataka mtume afundishe hivyo, humpati mtume wetu kufundisha hayo. Lakini tutakwambia mtume wetu ni mwanabiolojia wa mwanzo.
Mtume hakuja kufundisha watu namna ya kulima mboga, namna ya kuvua samaki, namna ya kutengeneza pancha. Hamna hilo. Hii si kazi ya bwana mtume.
Ukisema mtume hakutufundisha ilmu za kidunia, yani tunaita secular, ukisema mtume hakutufundisha, maana yake mtume alikuwa hajui haya mambo. Na ukisema kwamba mtume alikuwa hajui haya mambo, hatari yake ni kuwa mtume wetu kazidiwa elimu, kazidiwa elimu na walimwengu waliopo hivi sasa wameyajua mambo, mtume wetu hakuwa akiyajua. Wallahi, maneno haya ni maneno ya hatari. Lau kama atayasikia asiyekuwa Muislamu kisha akayaeneza, waangalieni Waislamu wanakiri na wallahi ni maneno ya hatari ya kumdhalilisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha kuna mambo alibainisha ya dini na yale ya dunia hayamuhusu. Hakuja yeye mtume kufundisha watu kutengeneza baskeli, kutengeneza magari, mafeni, si kazi yake hii. Kufundisha watu uhandisi au vile ukulima stadi, si kazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaja kufundisha dini kwa ujumla, maneno ya Mungu kutoka mbinguni, wahi. Yale mambo ya dunia Mwenyezi Mungu amewaachia watu wayaendeleze wenyewe maadamu hawafanyi haramu, wafanye kwa huria. Na Mwenyezi Mungu ameagizishia, huwa anshaakum minal ardi wastamarakum fiha, amewaumbeni kutoka kwenye ardhi hii na amewatakeni muijenge. Kwa hiyo kuijenga ardhi, kujenga mambo ya kiufundi, utabibu, sijui mambo ya uhandisi, mambo ya mabarabara, mambo ya mashule, manini, mambo ya kidunia haya haikuwa ni kazi aliyokuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam.
Twasema ikiwa wataka mtume ashike chaki afundishe biology, sijui either scientific study, sijui ambayo sijui ina deal na living things na wataka mtume afundishe hivyo, humpati mtume wetu kufundisha hayo. Lakini tutakwambia mtume wetu ni mwanabiolojia wa mwanzo.
Mfano, angalia, kulikuwa na watu ni wakulima wa mitende, wakafanya taabiru nakhla. Wanasema taabiru kwa lugha ya Kiarabu ni kupandikiza mtende, kutoa mbegu ya kiume kutia kwenye mbegu ya kike. Kazi za ufundi wa wakulima hizi. Mtume akashangazwa na lile jambo, akawauliza tu, kwa nini mwafanya hivi? Kisha akaondoka. Wale mabwana, swali la mtume, kwa nini mwafanya hivi, walidhania kwamba mtume halipendi hili. Kwa hiyo wakaacha kufanya taabiri. Kufika msimu wa mavuno, wakaja kugundua hakuna tende moja ilipatikana. Kwa nini? Hapakutimia mambo ya upandikizaji ule. Wakamwendea, ya Rasulullah, wewe ulituambia hivi tukaacha sisi, sasa hatukupata kitu. Akaambia, jamani, sikilizeni bwana, tamko mashuhuri mtume alilisema ambalo ndiyo hoja kubwa tunaikamata dhidi ya wale wanaozungumza habari ya mikrofoni sijui feni. Anasema, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi juu ya mambo ya dunia yenu. Mtume hakuja kufundisha watu namna ya kulima mboga, namna ya kuvua samaki, namna ya kutengeneza pancha. Hamna hilo.
Hii si kazi ya Bwana Mtume.
Twasema ikiwa wataka mtume ashike chaki afundishe biology, sijui the scientific study, sijui ambayo sijui ina deal na living things na wataka mtume afundishe hivyo, humpati mtume wetu kufundisha hayo. Lakini tutakwambia mtume wetu ni mwanabiolojia wa mwanzo.
ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.